Haki ya Mungu inua taifa, nayo amani furaha ya wengi. Haki ya Mungu inua taifa, nayo amani furaha ya wengi. Amani itakuwepo ikiwa haki itaheshimiwa. Haki ya Mungu ni kweli, na mwenye haki hababaiki. Heri asiye kwenda kati yao wasio haki wa dunia hii. Heri asiye kwenda kati yao wasio haki wa dunia hii. Sheria ya Bwana Yesu ndiyo inayompendeza katika shida yoyote, hababaishwi ni mara. Ulimi wa hila unawachukia wale ambao umewajeruhi. Ulimi wa hila unawachukia wale ambao
Asifiwe Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunawapenda sana, tunawashukuru kwa kujiunga na sisi leo.
Amen.
Imekuwa siku nyingi kweli kweli, lakini Mungu ni mwema. Leo tumerudi tena, mambo yamekuwa mengi. Tunaomba utusaidie kitu kimoja, wewe uliyeingia. Kwanza kabisa utusaidie kushare, tusaidie kushare, share kwenye Facebook yako. Halafu unachoweza kufanya kingine utusaidie, tunaomba uwakaribishe marafiki zako. Tutafurahi sana, tunafurahi sana sana. Mambo tunayokwenda kujifunza leo ni ya muhimu sana.
Hallelujah.
Tutaomba Mungu kwanza, tumkaribishe Roho Mtakatifu, lakini hutakiwi kukosa kuyasikia haya Majipu katika ndoa au mahusiano ya kimapenzi.
Mm.
Majipu katika ndoa. Tunakaa kwenye mahusiano, tunakaa kwenye ndoa, kuna kuwepo na vitu fulani fulani anakuwa kama ni majipu. Halafu hayo majipu yasipofanyiwa kazi, siku likipasuka ni hatari sana.
Mm.
Kwa hiyo kuyajua na kuanza kuyafanyia kazi ni jambo la muhimu sana. Yawezekana kuna wengine mnayajua majipu kwenye mahusiano yenu, mnayajua majipu kwenye ndoa zenu na haujui ufanye nini.
Mm.
Leo tutajifunza na dawa gani inaweza kusaidia majipu. Mungu akubariki sana. Karibisha marafiki zako, karibisha kabisa na kila mtu anayeweza kumkaribisha, na pia share kwenye Facebook yako. Hebu nimpe mama akusalimie, ni siku nyingi kidogo, halafu tutaendelea kuwasubiri wengine. Karibu sana Nunu.
Asante. Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Kwanza kabisa unapendeza kweli sana sana, kama kawaida.
Mnaendeleaje? Amen. Pastor, asante sana. Amen. Nashukuru sana.
Unanichanganya.
Amen. Mungu akubariki Pastor. Amen.
Hebu wasalimie watu, wasemeshe watu kidogo.
Mnaendeleaje? Ni kipindi kirefu hatujapata muda wa kuwa pamoja, lakini namshukuru Mungu leo ya kwamba tumepata muda mwingine wa kuweza kuwa pamoja na kushirikiana yale ambayo tunayasikia moyoni. Bwana asifiwe sana. Mnaendeleaje? Mnajisikiaje? Naamini wote tunaendelea vizuri. Mungu awabariki sana. Karibuni kwenye kipindi. Please if you can share, tutawashukuru mkiweza kushare. Mungu awabariki sana. Asanteni.
Haleluya, haleluya. Tunashukuru sana kwa kuwa na Grace Ivanka. Mungu akubariki sana Grace, Mungu akubariki kujiunga na sisi. Alafu pia tuna Pastor Ngasa, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki. Winnie Kilemo, Mungu akubariki sana, asante kwa kujiunga nasi. Liz, habari ya siku nyingi mama, Mungu akubariki sana sana. Na wote mbalimbali, Doris, Sanbella, everybody, Bishop Eric, Bishop Mwambigija, baba shikamo, karibu sana, Mungu akubariki.
Amen.
Gloria Balingene, Mungu akubariki sana. Mama Bise, Mungu akubariki sana. Blaze, Mungu akubariki sana. Robert, Sabina, Mungu awabariki sana. Tunashukuru sana kwa kujiunga na sisi. Tuna mambo ya kuweza kukushirikisha. Tunazungumzia majipu katika ndoa au mahusiano ya kimapenzi.
Mm.
Haya majipu unaweza pia ukayakuta yako kwenye mahusiano tu ya kawaida yasiyokuwa ya kimapenzi, lakini pia hata katika familia kunaweza kuwa kuna majipu, baadhi ya majipu haya ambapo yasipofanyiwa kazi baadaye yanaleta shida. Kabla sijaendelea, hebu tuweze kuomba, tumkaribishe Roho Mtakatifu. Ni muhimu sana tumkaribishe Roho Mtakatifu. Hebu tuombe.
Mm.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, sijaona Mungu kama wewe, sijaona mfalme kama wewe, sijaona baba mwema kama wewe, sijaona Mungu kama wewe, sijaona mshauri kama wewe, sijaona mtetezi kama wewe, sijaona mlinzi kama wewe, sijaona Mungu mwenye rehema kama wewe,
Hallelujah. Asante Mwokozi. Asante Bwana. Pokea sifa na utukufu Bwana. Unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa, unastahili kuheshimiwa Mwokozi. Furaha mioyo yetu Bwana. Hallelujah.
Asante Bwana, asante Mwokozi, asante Mwamba, kwa jina la Yesu.
Mungu mwenye msamaha kama wewe. Sijaona Baba. Leo tunakushukuru kwa kutupa nafasi tena kuwepo tena mahali hapa kusema na watoto wako hapa Facebook Live.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi, pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, maneno yetu ni makavu yasipokuwa na presence ya Roho Mtakatifu.
Ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu.
Maneno yetu ni makavu yasipokuwa na uwepo wa Roho wako ni Mtakatifu.
Haleluya, asante Mwokozi, asante Bwana, asante Bwana,
Maneno yetu haya maneno umetupa Baba hayawezi kuwa dawa kama Roho Mtakatifu hajakaa ndani yake.
ndiyo Bwana,
Kuna uzima neno likitolewa na Roho Mtakatifu ndani yake.
ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi.
Katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu tunakukaribisha katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunakukaribisha katika vinywa vyetu, katika mind zetu, katika hali hii na katika kipindi hiki, kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi.
Roho Mtakatifu tunakusihi ukaseme nasi, ukatuongoze kusema yale ambayo yatatibu na kuwasaidia watu wako kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya, Simba wa Yuda, kimbilio letu, uzima wetu, faraja yetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante kwa sababu unaziona ndoa nyingi, unaona mahusiano mengi, unaona suffering, mateso katika ndoa, unaona mateso katika mahusiano, na wakati mwingine tuwapotea kwa kukosa maarifa.
Ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana, asante Mwokozi. Ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Mfalme.
Katika jina la Yesu Kristo, my people are destroyed for lack of knowledge.
Haleluya, ndiyo Mfalme, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sio tu kupotea, tunaangamizwa kwa kukosa ufahamu wa neno lako. Leo kwa jina la Yesu Kristo, leo kwa jina la Yesu Kristo, sema nasi Mtakatifu Mungu mwema, kwa jina la Yesu Kristo tunakukaribisha katikati yetu.
Ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu. Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwamba usiotikisika, mwamba usiotikisika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila anayetusikiza leo Baba, ukaseme naye kwa jina la Yesu Kristo. Gusa ule moyo, gusa yule aliyekata tamaa, hata yule mwenye uchungu, hata yule ambaye amefanyiwa kibaya kwenye ndoa, amefanyiwa kibaya na watu wa ukweni
Ndiyo Bwana, pigania watu wako Bwana, shindia watu wako Bwana, wezeshe kwa jina la Yesu, tawala Bwana, kwa jina la Yesu.
na ndugu wa mume, ndugu wa mke, kwa jina la Yesu amefanyiwa ubaya kanisani, amefanyiwa ubaya nyumbani, amefanyiwa ubaya mtaani, kwa jina la Yesu amefanyiwa ubaya kwenye mahusiano, ameachwa na mchumba, kwa jina la Yesu leo sema na ugange mioyo ya watoto wako.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Tunakushukuru Bwana, tunakupenda Mtakatifu, maana wewe unabakia kuwa kiongozi wetu.
Asante Mwokozi, asante Bwana,
Asante kwa yote haya Baba, ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru.
asante Mungu mwema, asante Mwokozi.
And everybody type amen.
Amen, amen.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Asante Yesu.
Asante kwa kujiunga nasi na asante kwa kukaribisha marafiki zako. Wewe ambaye haujakaribisha marafiki, wewe ambaye haujashare kwenye Facebook yako, tunaomba ushare. Tunazungumza mambo muhimu sana. Tunazungumzia majipu katika ndoa au mahusiano ya kimapenzi.
Ndiyo.
Sasa jipu ni nini? Jipu ni nini? Jipu ni sehemu yoyote katika mwili ambayo inapata uvimbe. Huo uvimbe ndani yake unaanza na usaha, usaha kidogo kidogo. Linavyoendelea usaha unaongezeka, usaha unaongezeka.
Mm. Ndiyo.
Kuna namna nyingine unaweza ukaliwekea jipu dawa likaharibika katika kuanza kwake.
Mm.
Kuna mahali pengine unabidi uliache mpaka lifikie mahali pa kuiva ili iweze kupasuliwa vizuri.
Mm.
Kuna namna ya kupasua majipu. Hilo ni jipu la kawaida ambalo tunapata, uvimbe wa jipu. Najua kuna wengine labda kwa Kiswahili unapata shida kuelewa jipu ni nini, lakini jipu kama kwenye na lugha nyingine ningeweza kutumia, lakini ni uvimbe ambao unakuwepo katika mwili, mahali popote kwenye mwili.
Mm. Mm. Mm.
Kuna majipu mengine yanaota mahali pabaya sana, ndugu yangu.
Mm.
Kuna majipu mengine yanaota mahali pabaya sana. Jipu likiota mdomoni ni mbaya sana.
Mm.
Jipu likiota pembeni ya jicho
Mm.
ni hatari sana. Kwa nini? Kwa sababu jipu linaloota pembeni ya jicho linakwenda kuleta shida kwenye kuona kwako.
Mm.
Jipu linaloota mdomoni linakwenda kukusumbua namna unavyoongea.
Mm.
Lakini tunayokwenda kuzungumza si majipu haya ya mwilini, ni vitu ambavyo vinafananishwa na majipu katika ndoa zetu, katika mahusiano yetu.
Mm. Mm.
Kabla sijaendelea sana, naomba tena, kama hujashare kwenye Facebook yako, naomba ushare, na kama hujamkaribisha rafiki yako, ninaomba umkaribishe rafiki yako. Karibisha marafiki wote ulionao. Nimpe nafasi Pastor Nnunu apate kusema neno moja au mawili kuhusu ili eneo la mahusiano na vitu ambavyo ni vya muhimu sana kuweza kuviangalia. Karibu sana Nnunu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Amen.
Kuna aina ya mahusiano.
Ndio.
Kuna mahusiano ya mtu na Mungu
Ndio.
ambao ndio namba moja.
Ndio.
Kuna mahusiano ya mtu na wazazi.
Ndio.
Kuna mahusiano ya mtu na ndugu.
Ndio.
Kuna mahusiano na mtu na mume,
Ndio.
ya mtu na mpenzi wake. Mahusiano ya mtu na Mungu ni rahisi kwa sababu Mungu unapowasiliana naye au mahusiano yenu yalivyo,
Mm-hmm.
Mungu ni mficha siri.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mahusiano yetu sisi na muumba wetu hayasumbui, kwa sababu nikienda mbele za Mungu nikajimwaga, nikajieleza, nikajiacha wazi kwa Mungu, anachofanya Mungu anakufunika, anakusaidia, anakuwezesha mahusiano yetu na Mungu.
Come on. Come on. Come on. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mahusiano yetu na Mungu ni ya muhimu sana, kwa sababu kwenye mahusiano na Mungu ndiko unakopumzika.
Come on.
Mahusiano yako na Mungu ndiko ambapo unaweza ukapata majibu ya maswali yako. Mahusiano yako na Mungu ndio anaweza kukujulisha wewe ukoje. Maanake wengi wetu hata kama tunafanya mahusiano na watu bado hatujajijua sisi tulivyo. Lakini unavyozidi kumsogelea Mungu ndivyo Mungu anavyokujulisha wewe ni nani, na ndivyo ambavyo unaendelea kumjua Mungu. Mahusiano yetu sisi na wazazi. Wazazi wametuzaa, na kwa sababu wametuzaa ni rahisi kuchukuliana na watoto.
Ndio.
Mimi ni rahisi kuchukuliana na watoto wangu. Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu nimewazaa, kwa sababu ninawafahamu, kwa sababu ninawajua, kwa sababu wametoka kwenye viuno vyangu. Kwa hiyo baadhi ya tabia zao hata hivyo zitakuwa tabia zangu mimi mwenyewe.
Ni kweli kabisa.
So when I look at them, I see myself.
Very true.
Ninapokuwa nawaangalia najiona mimi mwenyewe.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kuna urahisi mpaka pale ambapo mtoto atakapokuwa anaendelea akaanza kudevelop vitu ambavyo sivyo sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mahusiano yanaweza thank you Father, yanaweza yakaharibika kutokana na mtoto kudevelop tabia ambayo sio nzuri, lakini kwa sababu mtoto ni damu yangu, bado mwishoni atarudi.
Ndio. Safi sana.
Kwa hiyo ni vigumu sana mzazi na mtoto kutengana forever. Somewhere mzazi atarudi kwa mtoto au mtoto atarudi kwa mzazi.
Kweli kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu ya damu.
Ndio.
Na ndugu hivyo hivyo, ndugu sio lazima warudiane, wanaweza wakagombana na wasirudiane kama zamani, kukawa wanatembea kiunafiki, lakini kwa sababu ni damu itaendelea kuwa pamoja.
Ndio. Ndio. Kweli kabisa.
Lakini tunapokuja mume na mke, mume na mke ni covenant.
Come on. Jesus.
Mume na mke ni covenant. Mume na mke sio kama ndugu.
Come on.
Mume na mke sio kama watoto.
Ndio.
Mume na mke, unajua the love that we have with God is a covenant.
Ndio.
Biblia inasema kwamba yeye Mungu au yeye Yesu ni kichwa cha kanisa, lakini pia kuna sehemu anasema ni mume.
Kabisa. Kweli.
Inashangaza kwamba mimi ni mwanamke na Pastor Donis ni mwanaume, lakini mbele za Mungu sisi wote ni wake wa Kristo.
Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo ni mahusiano ya covenant.
Ndio.
Kwa hiyo inapokuja kwenye marriage is a covenant. Hatukuzaliwa pamoja lakini tumeungana.
Ndio.
Hatukuwa tunafahamiana lakini tuna covenant.
Ndio.
Hatukuwa tunajuana but we have a covenant.
Ndio.
Kwa hiyo mahusiano ya kwenye ndoa yanaweza yakawa more complicated more than mahusiano na Mungu, mahusiano na ndugu, mahusiano na wazazi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hicho lazima kiwekwe mstari wa mbele, kujua kwamba unapoolewa kwamba kwanza is a command from God.
Ndio.
It's not something ambao umeamka tu asubuhi unatamani kuolewa. Hata Mtoto mdogo mbeleni ataolewa au kuoa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kipindi kinakuja, hiyo desire ya kuoa au kuolewa inakuja. Kwa hiyo hiyo desire inakuwa imejificha ndani yako, alafu inapokuja kutoka, Mungu anakusaidia kupata mwenzi wako.
Kweli kabisa.
Na Biblia inasema kwamba mwanamke ni ubavu wa mwanaume.
Ndio.
Na it's so amazing kwamba mwanadamu ana umbo kubwa au ana maumbile mengi,
Ndio.
ana mbavu, ana kifua, ana mikono, ana kichwa, ana miguu.
Ndio.
Lakini Biblia inasema kwamba mke ni ubavu wa mwanaume. Mke katika mwili ni kiungo kidogo, lakini hiko kiungo kikikosekana, mwili wote unashindwa kufunction sawa sawa.
Kabisa.
Kwa hiyo tunaona kwamba mahusiano na mke, mume na mke, yakiwa yana vitu vingi, yanashindwa kuwa pale yanapopaswa kuwa.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo nafikiri ndio hicho ambacho pastor nataka kukiongelea kuhusu majipu.
Ndio.
Na nafikiri hapo nikikurudishia itakuwa vizuri, kwa sababu sijui exactly unataka kushika kona ipi.
Amen. Amen. Tutashirikiana, tutasimama kwenye mistari mitatu ya Biblia. Mistari mitatu ya Biblia. Mstari wa kwanza ni Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Ayubu 22 mstari wa 21. Kitabu cha Ayubu, kwa Kiingereza wanamuita Job. Job chapter 22 verse 21. Ayubu 22:21. Biblia yako inasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Watu wa Mungu, ndugu zetu, marafiki wa Kristo, huo mstari anauzungumza Job aliyepita kwenye kasheshe, ambaye alionekana mbele za Mungu kuwa very special, mpaka Mungu mwenyewe, Biblia yako inasema akajisifia. Sura ile ya kwanza, sura ya kwanza Biblia inasema wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye alikuwa katikati yao.
Ndiyo. Ndiyo.
Pale Bwana alivyomuona Shetani, cha kwanza anamwambia Shetani, anamwambia kitu kikubwa, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Imagine, huu mstari ni wa muhimu sana kwenye mahusiano, kwenye maisha yako, maisha yangu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Na kwenye kumjua Mungu vizuri, sio tu amani itakuja, mema yatakujilia.
Yatakujilia.
Hakuna kitu chema kama kupata mke au mume sahihi. Hakuna kitu chema kama kupata mme au mke sahihi. Sasa kinyume cha wema ni nini? Mama nikumbushe kinyume cha wema.
Kinyume chake ubaya.
Ubaya. Hakuna kitu kibaya au balaa kama kupata mke au mume asiye sahihi. Ni hatari. Wanasemaga hivi, kwa kupata mume au mke asiye sahihi, tayari hiyo ni chanzo cha kwanza kinachoweza kukufanya tukashindwa kuingia mbinguni. Kwa mstari wa kwanza tunausimamia katika mafundisho ya leo. Kumbuka mafundisho ya leo ni majipu ndani ya ndoa. Wewe uliyejiunga, kama hujashare, usisahau kushare. Tunahitaji sana ushare, tunahitaji sana. Mstari wa pili ambao ningependa sana tuangalie ni kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 23. Mathayo sura ya 4 mstari wa 23. Anasema, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko kutokako chemchemi za uzima.
Mathayo 4:23.
Mm.
Halafu Yeremia 17 mstari wa 9. Anasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Mm. Ndio. Jesus. Weka mkono. Mkono. Weka.
Okay.
Umeelewa?
Bado sijakuelewa. Kwa hiyo nirudie tena kusema kwamba moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Mm. Ndio.
Yeremia sura ya 17 mstari wa 9.
Mm.
Mathayo 4:23
Mm.
tunajifunza linda sana moyo wako kuliko vyovyote unavyovilinda.
Mm.
Yeremia 17:9 anasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, tena una ugonjwa wa kufisha.
Mm. Mm.
Nani anayejua? Ni nani anayeujua moyo?
Mm. Mm.
Sasa niseme hivi, katika ndoa hii mistari mitatu na mingine ni miongoni mwa mistari ambayo lazima uishike kama unajua mke mwema mtu hupewa na Bwana.
Mm.
Mume mwema mtu hupewa na Bwana.
Mm.
Lazima ushike hiyo mistari.
Mm.
Kuna wengine tunapata mume au mke mzuri, mke sahihi, mke mwema, mume mwema, mume sahihi, lakini shetani anakuwa hataki, maana anajua wewe na huyo uliyepewa wa sahihi mtamwingiza shetani kwenye matatizo, mnaanza kupingwa. Sasa msipojijua kwamba ninyi Bwana amewaleta pamoja, yeye Mungu, sio mjomba, sio rafiki, sio watu, sio mchungaji, lakini Mungu mkilijua hilo kwa usahihi, hofu ya kwanza inaondoka, maswali ya kwanza yanaondoka.
Mm. Mm.
Je, ni huyu au nimekosea? Si unajua tunavyoingia kwenye ndoa, tunaingiaga mahali unaanza kujiuliza, hivi ni huyu au nimekosea? Ukipata uhakika, moyo unatulia, cha kwanza. Na moyo lazima utulie, maana lazima uulinde.
Mm.
Baada ya hapo ndipo unaendelea na vitu vingine, kumwangalia Mungu na mpango wake kwenye ndoa yako. Sasa majipu katika ndoa, vitu vinavyoleta uchungu katika ndoa, vitu vinavyoleta maumivu katika ndoa, vitu vinavyoweza kuacha makovu. Maana yake jipu likipasuliwa likatengenezwa, kunabakiaga kovu, na kuna makovu mengine yanaacha alama ambayo ina kila mtu, kila huyo mwenye kovu akiiona hiyo alama anakumbuka nini ilitokea.
Mm.
Sasa mama, utakapotaka kusema just jump in.
Mm.
Ngoja nikupatie a conclusion au research information, uchunguzi uliofanywa na marriage specialists au wanaitwa nini, therapist wanaitwa, ngoja nisikosea hapa, therapist wanaitwa professional marriage therapists.
Mm. Mm.
Hawa ni wataalamu. Wataalamu wanasema hivi, wanasema reasons marriage end in divorce is because of one thing: unmet expectations.
Mm. Mm.
Sababu ndoa huwa zinaishia kwenye kuachana, au niseme hata mahusiano yanaishia kwenye kuachana, ni kwa sababu ya makusudi au mategemeo ambayo hayakutimizwa.
Mm.
Unmet expectations.
Mm.
Sasa huwa kuna dalili zinazoashiria kwamba kunaweza kukatokea divorce.
Mm.
Hizo dalili miongoni mwake kubwa huwa ziko tatu.
Mm.
These are signs. These are not reasons kama vile unavyoangalia, ni signs. Wanasema vitu vitatu signs:
Mm.
sex, money and communication.
Mm.
Tendo la ndoa, pesa na mawasiliano.
Mm.
Hivyo vitu vitatu visipoenda sawasawa vinaanzaga kutoa dalili za matatizo kwenye ndoa.
Mm.
Dalili. Lakini sababu zinazosababisha watu wanaachana huwa ni sababu kubwa ni unmet expectations.
Mm. Mm-hmm.
Sasa nitakusomea miongoni mwa majipu ambayo tunayaona ni majipu haya kwenye ndoa au kwenye mahusiano. Jipu la kwanza.
Mm.
Haleluya. Jipu la kwanza, jipu la kwanza.
Amen.
Kwanza usisahau kushare kwenye Facebook yako, unatusikiliza kwa makini sana.
Mm.
Jipu la kwanza, kuoa au kuolewa na mpenzi ambaye hajaokoka. Wale ambao tayari uko hapo, unaweza ukajikuta unachomoka hata kwenye mafundisho haya. Sasa sikiliza kwanza. Wako watu Bwana amewafanyia miujiza, waliolewa, walioa ambao hawajaokoka, na hao watu baadaye wakaja wakaokoka.
Na ngoja niongezee kitu.
Haleluya.
Not necessary ameokoka. Kuna waliookoka na wamchi Mungu pale.
Ndio kabisa,
Kwa hiyo what we can say ni kwamba kupata mme au mke ambaye hamchi Mungu,
hamchi Mungu. Asante sana mama, asante sana
kwa sababu tunao wengi wana jina la kuokoka lakini hakuna kitu, ni maneno tu, ni maneno maneno tu.
kabisa kabisa. Ndio,
Kwa hiyo kuna mwingine anaweza asiseme ameokoka, lakini is a fearing, anamuogopa Mungu,
ndio, kweli kabisa,
anamuogopa Mungu kwa sababu the day tutakufa Mungu hatauliza kama umeokoka.
kweli kabisa.
Mungu atauliza kama jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima.
Tutauliza hivyo.
Kwa nini nasema hivyo na nimemuwahi pasta? Kwa sababu sitaki kuwafanya wale ambao, kuna watu pasta hawajaokoka lakini rahisi kuishi nao,
Ndio kabisa
na kuna watu wameokoka ni ngumu kuishi nao.
kabisa kabisa.
Ngoja niishie hapo kwanza, endelea.
Kwa hiyo jipu la kwanza, kuolewa au kuoa mtu asiyemcha Mungu. Neno zuri sana hilo. Narudia tena, jipu la kwanza, kuoa au kuolewa au kuwa na mahusiano na mtu asiyemcha Mungu.
Mm.
Hilo ni jipu.
Mm.
Ni jipu. Na siku moja usipoligundua haraka ukalifanyia kazi, litakuja kukuweka mahali pabaya sana.
Mm.
Mungu atusaidie sana. Ninavyo vingi hapa vya kuvieleza. Mama anakuwa anaingiza yale ambayo Roho Mtakatifu anakupa, lakini naomba unisikilize sana na usiache kushare kwenye Facebook yako hapo ulipo. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo lazima ukumbuke kwamba mtu asiyemcha Mungu, kwa lugha nyingine, hamuogopi Mungu. Kwa hiyo kama hamuogopi Mungu, kuna characters nyingi au kuna tabia nyingi za kimungu hata kuzishikilia, hata zithamini.
Mm. Mm.
Na kuna mahali kwa sababu ya kutokumcha Mungu atakuwa hana hofu ambayo ni ya muhimu ya kukujali pale ambapo wewe unakosea.
Mm.
Kwa lazima uliangalia hilo. Kumcha Mungu ni muhimu sana.
Mm.
Bwana asifiwe. Bwana awabariki. Karibu mama, karibu.
Na kumcha Mungu kwa huyo mtu, usiwe wewe mchumba ndio unamsemea anamcha Mungu, awe anamcha Mungu kweli, kwa sababu yule mume au mchumba hataishi na wale ambao umepaint picha nzuri kwao.
Wow.
Ataishi na wewe.
Jesus.
Biblia inasema kwamba tunaishi nyakati za mwisho,
Ndio.
na nyakati za mwisho watu wengi watajitenga na imani.
Na imani.
Watu wengi watapenda dunia kuliko kumpenda Mungu.
Mpenda Mungu.
Watu wengi watakuwa na maneno ya Mungu mdomoni, lakini mioyo yao iko mbali na Mungu.
Iko mbali na Mungu. Ndio.
Wenye mfano wa kimungu lakini wakikana
Kana.
kazi za Mungu.
Jesus.
Wasiotii wazazi wao,
Jesus.
wenye kutukana, wenye kupenda fedha, wasiopenda suluhu, wasiopenda mapatano, wanaopenda magomvi. Magomvi ni sehemu ya maisha yao.
Jesus.
Inventors of evil,
Of evil. Ha.
wanao invent evil, wanaotengeneza evil, wanaotengeneza uongo, wenye kiburi.
Jesus. Jesus.
Mimi niko juu kuliko yule, yule hana maana kama mimi.
Jesus. Jesus.
Kwa hiyo kwa sababu tunaishi kwenye msongamano, ni siku za mwisho, tunaishi kwenye msongamano wa hizo tabia za watu. Sasa unaweza ukaimagine kwamba nikiolewa na the wrong one itakuwaje?
Mungu wangu.
Kwa sababu tuna tabia sisi wanadamu, tunaangalia hapo tulipo, lakini hatuangalii tunakwenda wapi.
Ndio. Mungu tusaidie.
Na kwa sababu Mungu ametuficha kuona kesho, unaweza ukaonywa vya leo ukadharau, kwa sababu unaangalia pleasure ya wakati ule,
Jesus. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie.
unaangalia magari ya wakati huo, unaangalia pesa ya wakati huo, unaangalia sifa ya wakati huo, unaangalia na ufame wa wakati huo, unaangalia na mali za wakati huo, lakini Mungu ametunyima kuhusu kesho.
Raha za wakati huo. My God, my God, my God. My goodness.
Kwa hiyo tunaweza tukajikuta kwamba tukachumbiwa au tukaamua kuoa au kuolewa kwa watu ambao mioyo yetu inakataa, lakini ukiangalia kwa nje anafanana ni mzuri wa kuolewa, anafanana ni mzuri wa kuoa.
Come on. Come on. Jesus. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu anatazamwa nje. Na ndio maana nilisema mwanzoni kwamba awe kweli anamcha Mungu, usiulizwe na wazazi na ndugu na marafiki kwamba anamcha Mungu, wewe ukamsemelea anamcha Mungu, lakini moyoni unajua kwamba hamchi Mungu.
Come on. Ndio. Come on. Ndio. Come on.
Hata kwenda kuwatesa ndugu, atakutesa wewe.
Jesus.
Na yamkini the destiny ambayo Mungu amekuandalia
Ndio.
hautaifikia,
Mungu tusaidie sana.
kwa sababu wako
Jesus.
wengi wamelala makaburini leo, hawakuweza kutimiza destiny ambazo Mungu aliwaitia.
Mungu wangu. Tusaidie Yesu.
Wako makaburini, kuna watu wengi. Kama Mungu angeweza kuandika destiny zao kwenye makaburi yao juu,
Come on.
tungewaona madaktari waliokufa ambao hawakuwa madaktari.
Yesu wangu.
Tungewaona majournalist ambao walitakiwa kuwa na powerful information, lakini walikufa wakiwa wamama wa nyumbani.
Ndio. Mungu we.
Tungewaona manabii ambao walikufa wakiwa prostitutes.
Jesus. Jesus. Tusaidie Yesu.
Kama Mungu angeandika kwenye makaburi our destinies,
Mungu wetu.
wengi mpaka wamekufa
Jesus.
hawakujua destiny zao.
Jesus.
Naongea maneno mazito sana,
Jesus.
nazuia machozi.
Jesus.
Kama mtumishi wa Mungu nimeona mengi,
Ndio.
nimeona mengi sana, nimesikia mengi sana, nimeona pain za wengi, nimehudumia wengi Wengi nimehusika kwenye kuwaombea na kukemea mapepo.
Jesus. Jesus.
Na unajua mapepo yametoka wapi, na unajua mikosi imetoka wapi, lakini tu kwa sababu hawakuisikia sauti ya ndani iliyokuwa inawaonya.
Jesus.
Hakuna kitu kibaya kama kutokuitii sauti ya Mungu.
Jesus.
No wonder anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Mungu wetu.
Kwa sababu a day utaignore kumjua Mungu, utaignore sauti ya Mungu, na unaweza ukakaa ukasema kwamba mimi Mungu haongei na mimi, mimi Mungu hasemi na mimi. Ukafikiri tu Mungu anasema na manabii, ukafikiri tu Mungu anasema na watumishi wake tu.
Jesus. Jesus.
Lakini Biblia yangu inaniambia kwamba pumzi ambayo Mungu alikupumulia, kutumia hiyo pumzi ndo anaongea na wewe, kutumia hiyo pumzi ndo anakuonya, kutumia hiyo pumzi ndo anakulinda na mengi.
Come on now. Manda bosu. Makosola. Jesus.
Kwa hiyo hiyo pumzi ambayo Mungu alipoumba udongo akaufinyanga,
Tusaidie Yesu. Come on.
akapumulia pumzi yake,
Come on.
hiyo pumzi hiyo sasa ndo inasemaga na wewe.
Jesus.
Na hiyo pumzi mnyama hana, pasta, kwa sababu alipoumbwa
Hakupuliziwa hiyo.
hakupuliziwa hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo akirudi udongoni, mnyama akifa ndio imetoka hiyo,
It's done.
lakini mwanadamu akifa, pumzi yake
Roho yake inakwenda mahali pake.
inakwenda pale panapostahili.
My God, my God, my God.
Biblia inasema tutakutana na muumba, anakutana na muumba wake.
Ndio.
Na kwa sababu ameweka hivyo, hauwezi kuishi duniani huongei na muumba wako, wala hujui muumba wako amekuandalia nini.
Ndio. Ndio.
Na sio ndoa zote zenye matatizo
Come on.
ni umeolewa na mtu wrong.
Jesus.
Sio ndoa zote zenye matatizo kwa sababu mke wako sio mke wako.
Ha.
Wako watu ninaowajua ambao walioana wote walikuwa hawamjui Mungu, lakini ndoa zao zimesimama.
Come on.
Haina maana kwamba only ndoa za Wakristo ndio huwa zinasimamaga.
Jesus.
Kuna watu wengine ni mapagani, hawamjui Mungu, lakini ndoa zao zinasimama. Kwani kwa sababu ndani ya ndoa kuna principle, Pastor Donis.
My God. Ndio. Ndio.
Ndani ya ndoa kuna principles.
Jesus.
Kama if you don't follow them principles, hata kama you are a big preacher, ndoa yako itaharibika.
Ndio.
Hata kama unaamka unaongea na Mungu kila siku.
Come on. Come on.
How many preachers ndoa zao zimekufa?
Ndio.
How many manabii ndoa zao zimekufa? Kwa nini?
Jesus.
Kwa sababu kuna principles.
Come on.
Ukienda kinyume na hizo principle, ndoa inaharibika.
Kweli kabisa.
Hauwezi kuignore warning za Mungu.
Kweli kabisa.
Hauwezi kuignore maonyo ya Mungu ukafikiri utasurvive.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
You survive for few years, lakini somewhere hautaweza kuendelea.
Ndio. Jesus.
Na hivyo ni vitu ambavyo vizazi vya leo haviambiwi.
Ha.
Tunaishi kwenye generation ambayo knowing everything, knowing all, tunajua kila kitu.
Jesus.
Kwa hiyo wakati mwingine tunapokuwa tunaonywa, tunafikiri tunaonewa au tunaonewa wivu.
Ndio.
Yaani yanapopu mapepo ya mbalimbali. Kwa hiyo wakati mwingine tunapokuwa tunaonywa kwamba be careful na fulani, wasiokuwa na hekima anaambiwa be careful na mvulana fulani, kwa sababu wamependana, anachofanya na kwenda kule anahamisha maneno yote ambayo ameonywa.
Ndio. Ndio.
Have you ever been in a place unaonywa kitu kuhusu mtu fulani, alafu unaenda kwake kumwambia unajua fulani bwana ameniambia hivi na hivi na hivi na hivi kuhusu wewe, bila kujijua huko unajiuza. Maana siku moja utajuta.
Jesus.
Yale maonyo uliyokuwa unapewa yalikuwa ni maonyo ya kweli,
Yes one.
lakini haukutuliza moyo wako kujua kwamba haya maonyo ninayopewa yanatoka kwa Mungu, yanatoka kwa mtu.
Yes one.
Na hiyo hali ya kutokuwa sensitive kwenye roho zetu Wengi wamekufa premature.
Mungu we.
Tarudia tena. Hiyo hali ya kutokuwa sensitive in the spirit, wengi wetu wamekufa premature.
Yesu.
Leo tunaongelea ndoa, lakini I don't think kama tunaongelea ndoa. Tumeanza ndoa, lakini I don't feel kama tunaendelea kuongelea ndoa.
Come on. Jesus. Come on.
Muda unakwisha. Mungu hana muda wa kukusubiri tena.
Jesus.
Hakuna muda umebaki juu ya maisha yako. Hakuna muda umebaki wa wewe kuupoteza. Hakuna muda umebaki wa wewe kujifanya ujijui wewe ni nani.
Mungu wangu.
Kwa kujifanya kutokujua au kutokusik Mungu amekuumba kwa ajili ya nini, utazimika kwa ghafla. Utapotea kwa ghafla. Kwa nini? Kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa hatusikilizi mashauri ya Mungu. Hata waliokufa leo walipewa muda kama mimi na wewe.
Ndio.
Walionywa kama mimi na wewe. Kwa hiyo hakuna kitu, Biblia inasema hakuna kitu kipya chini ya jua, Pastor Donis.
Ndio, ndio, ndio. Kweli kabisa.
Hakuna. Nguo zote tunazovaa miaka 70 walivaa.
Kweli kabisa.
Hakuna kitu kipya katika marriage, Pastor Donis. Shetani hana new tricks. The devil doesn't have a new tricks, Pastor Donis. Anatumia the same things to destroy marriages.
My goodness.
Anatumia the same thing to destroy churches. Anatumia the same tricks to destroy kids.
Ndio.
Hana trick mpya.
Ndio.
Kwa hiyo tusije tukafikiri kwamba kuna new tricks Mungu atatuambia jinsi ya kupigana na huyu shetani.
Come on.
The only way is to obey the voice of God.
Jesus. Hallelujah.
If we don't obey the voice of God, we will perish.
Kabisa.
That's the why, ndo maana tunasoma Biblia na maonyo ya kwenye Biblia, Pastor Doni, ni yale yale. Biblia ni moja. Wahubiri wanaweza wakawa 100,000, lakini the preaching of the gospel is the same.
Kweli kabisa.
Hata kuja mhubiri ambaye atahubiri injili mpya, hakuna. Injili itakuwa ni ile ile, tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Jesus.
Tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo nitarudia tena, Pastor amesema vitu vitatu ambavyo vinavunja ndoa.
Dalili.
Dalili ya vitu vitatu vinavyotumika kuleta mipasuko kwenye marriage: pesa, communication na fedha.
Ndio. Tendo la ndoa.
Pesa,
Mawasiliano.
mahusiano.
Mawasiliano.
Ngoja niseme kwa Kiingereza, sex, communication and money. Sex, communication and money.
Ndio.
Hebu nisiongelee kuhusu sex, na nitakwambia kwa nini.
Ndio.
Wanawake, pasta, wameambiwa wawatii waume zao.
Ndio.
Wanawake hawana shida ya kupenda.
Ndio.
Wanaume ndio wana shida ya kupenda.
Come on. Come on.
Wanawake hawakuambiwa wawapende waume zao, wameambiwa wawatii waume zao.
Kweli.
Wanaume wameambiwa wawapende wake zao.
Ndio.
Kwa hiyo shida kubwa tunayoikuta katika ndoa, asilimia kubwa ya ndoa wanawake wanainama, wanaume wanaleta mipasuko ndani ya ndoa. Kwa nini? Kwa sababu wanawake hawana shida ya kupenda.
Ndio.
Wanawake wanakuwaga na shida ya submission.
Ndio.
Na hiyo shida ya submission tutaiongelea pia, lakini nataka niongee kwenye arena ya wanaume. Wababa wana tendency ya kuona wake ni vyombo vidogo. Biblia inasema wanawake ni vyombo vidhaifu, lakini sio vyombo vidogo.
Ndio.
Wababa wana tendency, akishaishi na mke hamwangalii kwa jicho la zamani,
Ndio.
anamwangalia kwa kumshusha.
Ndio.
Na sisemi wababa wote, wababa wengi.
Come on.
Kwa hiyo anapoanza kumwangalia mke wake kwa jicho la kumshusha, mke wake anakuwa anaingiwa na kitu kidogo kidogo,
My goodness.
na hicho kitu cha kidogo kidogo kinamfanya mke anashindwa kutoa the whole love to the husband.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu mwanaume, pastor, ana toil kwenye kwenda kutafuta pesa, lakini mwanamke ana toil, anakuwa toiled emotionally, anakuwa broken emotionally.
Ndio. Ndio. Mm.
Alikuwa anakuwa na value, lakini mume anamuonyesha hana value kama ya zamani.
Ndio.
Mwanamke anajifungua, pastor.
Ndio.
Mwanamke anamwaga damu kila mwezi.
Ndio.
Kwa hiyo ana vitu vingi ambavyo vinamshusha, ana vitu vingi ambavyo yeye mwenyewe akijiangalia, kama hakuna mtu ambaye anamtia moyo na kumpandisha, anaanza kujishusha little by little.
Hmm. Jesus.
Akimpata mume ambaye hajui kumpandisha,
My God.
ndio pain inapoanza.
Hmm.
Wanawake wengi wanaanzaga kwa kuwapa waume zao mioyo yao yote, lakini somewhere ataanza kutoa moyo wake kidogo kidogo kwa mume wake, kwa sababu ni mume.
My God.
Na nitakuja, na sisemi, nasema upande wa waume kwanza, then nitakuja upande wa wanawake.
Mm.
Ni mume anaweka vitu na ishara za kumuonyesha we ni nothing.
Mm.
Kwanza wewe ukiondoka utaenda atakupenda na atakufuata.
Ndio. Ndio.
The same woman ambaye mwanaume alimchumbia kwa kumpigia magoti.
Ndio.
Si tunaonaga wakivalishaga pete, wanapigaga na goti.
Piga goti. Ule ni mkwala ule. Mungu atusaidie sana.
The same mwanamke ambaye ulikuwa ukimuona moyo unaenda mbio.
Alafu pia lile goti ambao unalipiga pale kwenye kumuomba huyo mwanamke, kwenye kumuomba uchumba, unapiga goti wewe mwanaume. Goti jingine utakuja kulipiga la kuombewa mkiwa mnafunga ndoa. Alafu wengine hayo ndio magoti mawili wamewahi kupiga, hawajapiga goti tena.
Kwa hiyo mwanaume, na I'm speaking this from my heart.
Ndio.
I'm not preaching, I'm talking. Kwa sababu nimesikia cases nyingi.
Hmm.
Na logically tumepewa good mind to think.
Ndio.
So we can be too spiritual kwenye mambo ya marriage.
Ndio.
Ukienda too spiritual unaharibu.
Kabisa.
Unaharibu kabisa.
Mm.
Kwa sababu sio tu kizazi, hatuoani spirit, Baba Doni.
Kizazi. Mm.
Mimi sikupenda spirit yako kabla sijakuoa.
Mm, kweli.
I love your flesh.
That's the first thing you would see.
Hey, sikuiona spirit ya Pastor Doni mimi wakati Pastor Doni ananioa.
Come on.
Kwa hiyo mambo ya spirit yanakuja baadaye.
Ha.
Nilimpenda Doni pamoja na gift pamoja na everything alichokuwa nacho.
Hmm.
Then alivyoniambia ananipenda nikaenda kuomba.
Mm.
Usiniambie ulimpenda mtu kiroho,
Mm.
kwa sababu siku akiwa sio wa kiroho.
Kwisha kazi.
Kwa hiyo nisichanganye mambo. Kiroho ni cha muhimu kwa sababu kiroho kinawaunganisha,
Ndio.
lakini kumpenda mtu alivyo ni muhimu. Kwa hiyo the same mwanamke, pastor, ambaye alimpenda mwanaume, na sisi wanawake tunapenda vibaya, tunapenda huku mioyo yetu, pastor, tukijua tunalindwa.
Ndio. Ndio. Kweli. Kweli.
Huwezi kumpenda mwanamke usiprovide security.
Very important.
Ukiremove even one single security, mwanamke anaweza kuchomoka little by little. Na aanzi kuchomoka hapa, moyo wake ndio unaanza.
Moyo. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Wanawake wengine, pastor, ngoja tuongee sasa, napenda tuangalie tunavyoongea.
Ndio. Ndio.
Wanawake wengi wa Kristo wamebaki kwenye ndoa kwa sababu wanaogopa kwenda motoni.
Sio kwa sababu wanafurahia ndoa.
Tarudia tena. Wanawake wengi wanaomcha Mungu wamebaki kwenye marriage kwa sababu ya hofu ya Mungu, sio kwa sababu wanawapenda waume zao to the end. Wanaume wameshafanya vitu ambavyo mwanamke anasema ngoja nibaki kwa sababu nina watoto, ngoja nibaki kwa sababu na huduma, ngoja nibaki kwa sababu nitasemwa na watu, ngoja nibaki kwa sababu ya kazi yangu, ngoja nibaki kwa sababu sasa tutafanyaje maisha, ngoja nibaki.
Ndio. Ndio. My God. My God.
Lakini lile pendo la kweli
Ha! Jesus.
hakuna. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume alijisahau akaondoa security.
Jesus.
Na I will explain kwa nini nasema security.
Ndio.
Ukimwangalia mwanamke mwingine kwa kumtamani, umeondoa security ya mke wako.
Mke wako. Sawa kabisa. Yeah.
Ukimsikiliza mke mwingine, mwanamke mwingine kuliko mke wako, umeondoa security ya mke wako.
Shida. Come on.
Ukionyesha kwa mke wako kwamba fulani, wewe vaa kama fulani, paka mafuta kama fulani, tembea kama fulani, wewe umuoni fulani anapokuwa bwana, wewe uwe kama fulani, umeondoa security ya mke wako.
Jesus. Come on. Jesus.
Kwa hiyo vitakapoanzia kuanzia hapo usilalamike.
Jesus. Come on.
Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe unapanda, wakati wa kuvuna usishangae.
Ndio. Come on. Nasikia hayo.
Yaani hata sijui nisemeje. Natamani nichomoke huku huku niliko, nitokee kwenye nyumba zenu huko.
Usiache kushare kwenye Facebook yako. Wewe ulioingia hujashare. Share, share please. Go ahead mama. Vitu hivi, vitu vizito sana.
Hata kama huyo mwanamke ni ndugu yako, wewe mume sasa, kama unashare naye vitu zaidi ya mke wako, ujue unapoteza value, unapoteza ile kitu ambayo mke wako alikuwa anakuona zamani.
Ha.
Wewe ni baba, wewe ni msaada wake, wewe ni kimbilio lake, wewe ni kila kitu.
Ah.
Kuna vitu mume akivifanya, akavishika, akavigusa, hata akinawa mikono, moyo wa mwanamke unasema huyu atarudia, huyu
Come on. Hey.
aliwezaje kuvifanya hivi?
Jesus.
Aliwezaje kunifanyia vile? Aliwezaje kwenda kunisema hili kwa watu?
Jesus.
Aliwezaje kukaa na familia yake wakaniongelea hili na yeye analala na mimi kila siku tunaamka asubuhi pamoja?
Come on.
Aliwezaje kufanya lile? Aliwezaje kwenda kuniaibisha mbele za watu?
Jesus.
Moyo ndo unaupoteza.
My God, my God, my God. Hey.
Na kwa nini naongelea moyo? Vipindi vingi vya ndoa, vipindi vingi vinavyofundishwa kuhusu ndoa zisimame, wanaishiaga kuongea kuhusu mapenzi.
Ndio.
Na wanaishia kumwambia mwanamke, fanya hivi kwa mumeo atakupenda, fanya hivi kwa mumeo atakupenda, fanya kile kwa mumeo atakupenda, geuka hivi atakupenda, fanya vile atakupenda.
Ndio. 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 Come on.
Kama moyo hauko na huyo mumeo, vyote unavyovifanya ni bure,
Mungu atusaidie sana. Ha.
kwa sababu pendo ni moyo.
Come on. Jesus. Woo. Hey.
Unaweza ukawa mke ukamfanyia mume wako vitu kama anavyofanyiwa na malaya, lakini bado akawapenda malaya kuliko wewe uliye nyumbani.
My God, my God, my God, my God.
Ngoja kwanza nitulie ili hilo nililosema lisinki ndani yako.
My God, my God. Hey.
Unaweza ukajifunza kila staili duniani wanazozifanya, ukaenda kwenye TV ukaangalia TV, ukaingia kwenye pornography ukaangalia pornography, ukaja kumfanyia mumeo, lakini bado akapenda kutembea na wa nje kuliko wewe.
Jesus. My God. Jesus. Mungu tusaidie.
Swali ni kwamba ndoa inashikwa na mapenzi?
Mungu tusaidie. Ha! Ha ha.
Swali ni kwamba ni kweli ndoa inashikwa na mapenzi?
Ah! Jesus.
Kama ndoa inashikwa na mapenzi, kwa nini wanaenda kulala nje?
Ha! Mungu tusaidie sana. Mungu tusaidie sana.
Kama haujaweza kuuteka moyo wa mkeo, kama haujaweza kuuteka moyo wa mumeo, you will do everything, lakini bado utakuwa ukifanya naye mapenzi, anamuwaza shakwikwi.
Come on. Shakwikwi. Anamuwaza shakwikwi.
Bado mtakuwa mkifanya mapenzi, anamuwaza aliyefanya naye juzi, kwa sababu ndani ya moyo ndiko zinatoka issues of life.
Ha. My goodness. My goodness. Mungu tusaidie sana.
Mungu tusaidie sana.
Nasikia niko loaded, sijui nishike wapi nishike wapi.
Mungu tusaidie sana. Hey.
Kwa hiyo kwa wale ambao kwenye mila zetu sasa
Ndio.
tunafundishwa kushika mapenzi, lakini this generation huwezi tu kushika mapenzi ukasema umeshika mapenzi.
Kizazi hiki ni cha tofauti. Uimara wa ndoa sio kujua mapenzi peke yake.
Kujua kuuteka moyo wa mwenzio. Na hapo hatujaingia kiroho kwanza. Hatujaingia kiroho kwanza. Naamini huko I want to say something. Kuna kitu nataka nikiseme.
Ndio. Ndio.
Wewe ndo uwe tuwe tunaangalia like that.
Sawa kabisa.
Kuna sehemu nataka kwenda.
Ndio.
I want to talk to you about something I've learned a few days ago.
Hey, Mungu atusaidie. Karibisha marafiki zako, share kwenye Facebook wewe ambao hujashare. Haya tunayozungumza ni ya muhimu. Tumefikia kwenye pointi ambayo iko chini ya sentensi ya kwanza. Kuoa au kuolewa na mpenzi asiyemcha Mungu. Ndio jipu la kwanza tumeanza nalo. Na pia tunazungumzia kwamba sio mapenzi peke yake yanayoshika ndoa, kuna zaidi tu ya mapenzi. Kwa hiyo unaweza kuwa mzuri sana, umefundishwa vizuri sana, umejifunza vizuri sana mapenzi, na mme wako kweli anafurahia sana mapenzi, lakini bado akalala nje, bado akaenda kumtafuta mtu mwingine. Mwanamke wako pia the same thing. Kwa hiyo sio tu mapenzi. Endelea.
Kwa sababu nature ya mwanadamu, Biblia inasema hivi, kama mnakumbuka kwamba nature ya mwanadamu, ngoja nisiende huko. I don't want to go too deep in the Bible afu nikawapoteza somewhere, kwa sababu najua naongea kwenye level zote.
Ndio.
Kwenye level ambayo watu ambao hawajui Biblia, kwenye level ambayo wengine wanajua kidogo, wengine sasa I don't I, and I want to, nataka kuongea mpaka na Waislamu. Sitaki tu kuongea na Wakristo kwa sababu this is a knowledge
Ndio. Ndio.
ambayo everybody need to get it, to have it.
Come on. Ndio.
Kwa sababu sio tu ndoa za Wakristo zinavunjika, ndoa zinavunjika all over the world.
Ndio. Kabisa.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu nataka kuvigusa. Tunafundishwa kwamba sisi wachungaji kwanza, mtumishi wa Mungu mmoja powerful anafundisha watumishi wa Mungu hivi, unapokuwa una pasa, unapokuwa unaongoza watu
Ndio.
lazima uwastadi.
Sawa kabisa.
Kuna tabia nne za wanadamu kama mnazikumbuka, sanguine, melancholy, mnazikumbuka zile?
Aha. Ambazo kwa Kiswahili tunaweza kupata shida kuzielewa.
Hatujui kwa Kiswahili lakini ziko nne. Choleric, sanguine, phlegmatic, melancholy. Mnazikumbuka zile? Zile nne zile. Sanguine wana tabia zao, melancholy wana tabia zao,
Hizo ni aina nne
character za watu
tabia kuu au namna mwanadamu anavyokaa.
anavyo operate.
Kila mwanadamu yuko kwenye hizo aina nne. Mwingine yuko hapo, mwingine ni melancholy, mwingine ni sanguine, na kila mojawapo ina vitabia vyake. Kuna wengine wanasikiliza hata hujawahi kuvisikiliza vitu vya namna hii. Lakini ataendelea mama kuendelea kukuambia anachotaka kukufundisha. Sikiliza kwa makini.
Zile tabia zile, pasa kabla tujamuingiza Mungu,
Ndio. Ndio.
ni vizuri mwanadamu azijue ili kuweza kuishi na mwingine.
Muhimu sana.
Nimekuja kujichunguza mimi. When you go to pray, Mungu anakuambia be like this, change. I want you to become like me. I just want you to walk like me. I've called you. I've put mantle in your life. I have a purpose for your life. I have a destiny. Yes, Mungu amesema yote hayo. Lakini when you come to deal with people, people hawayajui hayo ambayo Mungu amekwambia.
Ndio.
Wanadamu hawayajui hayo waliokuambia Mungu.
Ndio. Ndio.
Mwanadamu anaona your physical.
Very true.
Kwa sababu anaona your physical, when you deal with him or her, lazima na yeye umjue akili yake ina operate vipi.
Ndio. Kabisa.
Kuna watu wengine wameolewa na viongozi. Mimi binafsi nimeolewa na sanguine.
Unasikia habari hiyo leo, umejua sasa kwamba mimi ni sanguine. Sasa atakugusia vitabia vichache vya sanguine personality yangu. Pastor Donis, sikiliza kwa makini.
Na sanguine ambayo imechangamana na this one.
Choleric.
Yes.
Kwa hiyo mimi nimechanganya, nina choleric kidogo, alafu pia ni sanguine pia.
Nina watoto humu ndani ambao wako kama baba yao.
Ha.
Na nina watoto humu ndani ambao wamefanana na mimi.
Come on now. Sikiliza.
Tuna watoto wanne. Wawili wamefanana sana baba yao. Wawili wamefanana sana mimi.
Come on.
Mume wangu ana uongozi.
Mungu anisaidie.
Yaani many places tukienda, ile hali ya uongozi inakuja.
Mungu anisaidie.
Tufanye vile, tufanye vile. Hebu kile tukifanye hivi. Hebu hiki tukiangalie hiki.
Mungu anisaidie sana.
Mtoto wangu wa kike ni hivyo hivyo. Yaani kuna kipindi kingine mpaka huwa anataka kuniongoza na mimi. Mtoto wangu huyo wa miaka 16, 18, anaingia 18. Anataka kuniongoza na mimi mama yake.
Naambia kaa chini wewe.
Naambia wewe, kaa chini kwanza.
Sit down.
Sit down. Upumzike kidogo. Kwa hiyo unapokuwa unaolewa na mwanaume au na mwanamke, mimi nilichelewa kuvijua. Thank God niliolewa nikiwa mdogo na Mungu alinisaidia nikaingia kwenye mikono salama, lakini bado ilibidi nijifunze, kwa sababu ukishaolewa kuna safari sasa.
Ndio.
Kuna mtu mwingine unaolewa na sanguine. Sanguine anataka kugombezwa. Ukitaka kuongea naye inabidi ukae naye chini uanze kumuelezea. Hata kama umekasirika unamwambia usifanye hivi, hivi sio sawa.
Sauti ya chini.
Sauti ya chini.
Huyu Angel Sango, Angel Sango, unasema kwamba huelewi. Angel Sango, unasema huelewi. Nataka tu kubahatisha kwamba utakuwa labda huelewi hizi aina za watu tunasoma.
Yeah, labda nikusaidie.
Utakuja
Bwana asifiwe Angel. Uko vizuri, naamini uko vizuri. Naongea human personality profiles. Huyu Stella Kiguta Nganga ananielewa vizuri sana.
Na kama haelewi Kiingereza huyu Sango pia anaweza kuwa ni
Okay. Naeleza tumeumbwa na Mungu, lakini tumeumbwa
aina kama aina fulani hivi.
tuko kwenye magrupu manne. Na hayo magrupu wengine wako mmoja kwenye magrupu mawili. Kwa hiyo ninavyoendelea kuongea utanielewa.
Anachukua kidogo huku. Na kila grupu ni aina za watu wanaokuwa na hizo tabia dunia nzima.
Exactly. Na ni dunia nzima. Hii ni worldwide, sio tu Tanzania au Kenya au Uganda au Congo.
Ni dunia nzima.
Is a worldwide.
Yeah, ni dunia nzima.
Na hii ninachowafundisha ni ufahamu wa hali ya juu sana.
Ehe.
Sio ufahamu wa chini, ni ufahamu wa juu sana. Unapokuwa mtumishi wa Mungu, umejawa na Roho Mtakatifu, unaongoza watu kwa kujawa na Roho.
Ndio.
Hivi vitu kama uvijui, somewhere utashindwa kuwaongoza watu.
Ndio.
Kwa sababu hauwaongozi watu mbinguni, unawaongoza watu ambao wako kwenye rim, earthly rim, wako duniani.
Kweli kabisa.
So the way they think, they are not heavenly minded, they are earthly minded. Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba mimi grupu langu, if you wanna talk to me, unaweza kunigombeza, unaweza kuongea na mimi umekasirika, vyovyote vile ambavyo the message ukiipata, niambie vile vile ilivyo, usipunguze wala usiongeze, kwa sababu kutokana na temperature unaoniambilia ndio mimi nitajicorrect.
Kitu kikiwa very serious ukaniambia Nunu usifanye hivyo, naweza nikakirudia kwa sababu nakwenda na temperature. Sasa kwa sababu maonyo ya Mungu huwa nayashika namna hii na nasikia sauti ya Mungu namna hii, yani nafuata hivyo, huwa sina muda wa kucheza cheza. Kwa hiyo naweza nikajikuta nikiwa nataka kuongea na mtu mwingine naongea in that rushing.
Ndio.
You gotta stop doing this, this is not right, da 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 da. Kumbe mwingine hapendi kuambiwa hivyo. Sasa kwenye marriage you have to study mume wako yuko kwenye group gani. Pamoja na kuumizwa, pamoja na yote tunayoyapitia, lakini lazima ujue mume wangu anapenda kuongea wakati gani, anapenda kuongeleshwa na sauti kubwa au sauti nyembamba.
Ndio. Ndio.
Yaani hivyo vitu lazima uvijue. Turudi nilipokuwa naongea huku, nimepanua ili tupate upanuzi wa akili au upanuzi wa ufahamu.
Ndio.
Kwanza ujue shida ulio nayo sio wewe peke yako unaipitia. Ndoa yoyote, yani mtu yoyote ambaye yuko kwenye shida ya ndoa sasa hivi asifikiri ni yeye peke yake. Nashukuru sana mama kwamba umenipata sasa, asante sana. Asifikiri yeye peke yake ndio yuko kwenye shida ya ndoa. Wengi wako kwenye shida ya ndoa na hawasemi.
Wengi sana.
Wako kwenye shida ya ndoa hawasemi, sio kwa sababu hawapendi kusema, kwa sababu wamekosa the right one wa kupumua. Wamekosa sehemu ya kujimwaga. Wamekosa sehemu ya ku... Naamini watu wa Mungu mnanielewa.
Vizuri sana. Na hizo shida pia usisahau, shida zinatofautiana kati ya mtu na mtu. Mwingine shida yake ndoa yake na shida hii na shida hizi, mwingine ndoa yake na shida hii na shida hii. Na tutakapoendelea kuangalia ya majipu, tutakuja kuona majipu mengine ambayo ndio shida ambayo inasumbua kwenye ndoa yako.
Kwa hiyo na hizi tabia nimekuja kugundua pastor, kwenye hiyo melancholy sanguine kuna wengine by nature they don't care.
Ndio. Yaani kwa lugha nyingine kwa
Sio kwa sababu hawakupendi, unaweza kuwa umejikata hapa, akaja tu akasema pole, afa akaondoka zake.
Yeah.
Mwingine akaja kusema Mungu wangu, jamani, msaidieni jamani, nimeumia jamani, hebu leteni plaster.
Ndio. Ndio. Jana akashindwa hata kufanya mambo yake kwa sababu ya kuhangaika na wewe, moyo wake ulivyo, moyo ulivyo unavyojali.
Mwingine anakuja anasema umejikata, iko ni kitu kidogo sana, anakuongezea na neno juu, wewe unaumia, kama iko ni kitu kidogo sana, tutakishughulikia.
Yeah.
Magrupu ya watu hayo. Kwa hiyo mama, unapoolewa ukakuta una moyo mwepesi, wengine labda umefiwa na wazazi, mwingine labda ni yatima, unatafuta mwanaume wa kukupenda, unaangukia kwenye huyo mwanaume ambaye hata kujali ajali.
Ndio. Kabisa.
Hapo ndipo uchungu unaanza little by little. Yaani nina mambo mengi kichwani kiasi ambacho nashindwa nitulie wapi.
Ngoja niwatamkie nyingine.
Ngoja pasta uendelee labda.
Kwa hiyo usisahau kwamba mama alikuwa anatuleta mahali pa muhimu sana. Sasa wewe uliyejiunga sasa hivi kama hujashare, tunakuomba sana ushare. Share, share kabisa. Share ni mafundisho muhimu sana. Sasa ngoja nisome jipu jingine.
Yes, pastor, muda umeenda sana.
Jipu jingine, alafu tunaweza kuishia hapa kwa leo. Tunaweza kuishia kwa hapa kwa leo. Jipu jingine yako zaidi ya 10, lakini leo tutafanya kama mawili tu, maana muda umeenda sana. Jibu jingine, kudharau au kutopokea maonyo ya mwenzi wako au mpenzi wako. Kuna wakati mke wako au mume wako, mchumba wako anaweza akawa anakupa maonyo au anakutahadharisha vitu fulani, wewe hujali. Usijue ya kwamba kutokujali, kudharau, unampa uchungu au unamuumiza moyo. Hiyo tabia inapoendelea sana inakuwa ni uchungu. Kuna mmoja hapa amesema majipu yanatofautiana ukubwa.
Majipu yanatofautiana na ukubwa, na mimi nakubaliana kabisa.
Majipu ni mengi ila ukubwa tu ndio unaotofautiana.
Ni mengi ila ukubwa ndio tofauti.
Ni kweli kabisa.
Lakini pia ukumbuke kuna majipu vingine ni vidogo, lakini vinaitwa majipu uchungu, yaani kidogo kinauma sana. Kwa hiyo kudharau maonyo au mashauri ya mume wako au mke wako au mchumba wako, hata kwenye mahusiano ya kawaida, kudharau maonyo au mashauri ya mzazi wako au mtu ambaye anakupa mashauri, mtu wa muhimu mkubwa kwako, inawezekana ikawa kaka yako ambaye unajua kabisa ana hekima na kuna vitu anaviona. Ni hatari sana. Tunakaa kwenye ndoa, tunazungumzia ndoa na mahusiano. Tujitahidi jamani, tujitahidi sana kujua kujali maonyo au mashauri ambayo wake zetu au waume zetu huwa wanatupatia, kwa sababu maonyo mengine yanatulinda na kasheshi za baadaye. Maonyo mengine yanatulinda na matatizo ya baadaye. Si mnanielewa?
Na iko ni kikubwa kwa sababu unaweza ukamuonya mume wako, anaweza kuwa anafanya kitu au mke wako anafanya kitu, unamuonya alafu anakujibu hivi, niache bwana, lakini akiingia kwenye shida na wewe amekuingiza.
Ndio. Ndio. Naona sasa.
Kuna tofauti ya mimi kumuonya jirani yangu tu, bwana acha hivyo, akiendelea kufanya ataingia kwenye matatizo ya kwake yeye mwenyewe.
Naona. Ndio.
Shida ya kumuonya mume akikataa, akiingia kwenye matatizo na mke huko ndani ya matatizo.
Come on. Jesus.
Kwa hiyo sio swala kwamba tu mimi niache yangu, ni swala kwamba wewe ukiingia kwenye matatizo na mimi utaniingiza,
Tusaidie Yesu. Kabisa.
na mimi nikiingia kwenye matatizo wewe utaniingiza.
Kabisa.
Unakuwa unamwambia mke uwe mwangalifu na yule kijana, uwe mwangalifu naye.
Ndio.
Mke anasema mimi niko mwangalifu, wewe kwa nini unanifikiria tu mabaya? Akilala naye akipata ukimwi anakuletea na wewe.
Kabisa.
Unakuwa unamwambia uwe mwangalifu na zile pesa, zile pesa zinaweza kukuletea shida, zile pesa zikipotea itakuwa ni deni.
Ha. Ndio. Kabisa.
Yule unayefanya naye biashara ni tapeli, atakutapeli.
Jesus. Come on.
Mume asikie, oh, mimi nitafanya tu, wewe usiwe na wasiwasi, wewe kaa nyumbani, wewe mambo ya mama, kwani zamani nani alikuwa anakusaidia?
Mungu wetu tusaidie.
Unaingia mume, unafanya biashara na kumbe ni tapeli, unaibiwa mamilioni ya pesa. Huna hela sasa, unaanza kumfanya mkeo afanye kazi, alipe nini? Alipe deni.
Jesus.
Lakini hela ni wewe ndio ulizipoteza.
Jesus.
Pastor Donis, unafikiri kile kinavunja ndoa?
Mungu tusaidie.
Watu hawasikii ndani ya ndoa.
Ha.
Ndo. Yaani Mungu wangu nisaidie.
Mungu tusaidie sana. Mungu tusaidie sana.
Ndani ya ndoa kuto kusikilizana ni matatizo.
Jesus.
Usifanye hiki, unafanya unapata ajali. Mwanaume anarudi nyumbani hana miguu.
Mungu wetu.
Sasa utatembea utaenda wapi? Huna miguu na nilikukataza wewe kule usiende.
Mungu wetu. Jesus.
Umekwenda kule umekula shaba, huna miguu.
Pigwa risasi.
Sasa wale ambao ulikuwa unawafuata kule ndio watakusaidia kutembea, ndio watakusaidia kupeleka chooni, ndio watakusaidia.
Jesus. Jesus.
Huyu mwanamke aliyekuambia usifanye vile ndio anahangaika sasa.
Mungu wetu.
Wale wanabaki wanakucheka.
Mungu wetu. Mungu wetu.
Yaani mwanadamu
Mungu wetu tusaidie.
kama Mungu hatatusaidia wanadamu, sisi wanadamu ambao tunajua kila kitu, Mungu atusaidie sana.
Ha. Jesus. Jesus.
Unakwenda nyumbani, umetoka Marekani au umetoka nchi yote, unakwenda nyumbani, mke wako anakwambia wewe sio unaenda kwenye nyumba za watu kula, wewe watakuloga. Oh, mimi ninaye Yesu, mimi najiamini, hawezi kunifanyia hivyo.
Mimi najiamini.
Wewe uwe mwangalifu, ukienda kwenye nyumba za watu usile, utalishwa sumu.
Au wewe usifanye biashara na fulani.
Oh, mimi hawawezi, wale ni ndugu zangu.
Hawawezi.
Unasafiri, unarudi, mwezi unaofuatia umefariki, umelishwa sumu. Kwa nini? Kwa sababu hatusikiagi maonyo ya wake zetu, hatusikiagi maonyo ya waume zetu.
Au waume zetu.
Sasa tulioana kwa ajili ya nini? Yaani mimi ndo nashindwa kuelewa.
Mwingine unaonywa na mke wako, uwe mwangalifu na yule mwanamke. Mwingine unaonywa na mume wako, uwe mwangalifu na yule mwanaume.
Tulioana ili tuweze kupumzika, na kwenye ndoa hatupumziki.
Jesus.
Sasa tumeoana kwa ajili ya nini?
Mungu atusaidie jamani, ndoa zetu Bwana azilinde. Bwana azilinde. Sasa muda umeenda sana, lakini kipindi kijacho, wiki ijayo tena tutakutana, tutaweza tena kuendeleza hili somo.
Tuwaage. Mungu awabariki sana, tunawapenda.
Tunawapenda sana. Kumbuka mistari mitatu ya leo. Ayubu sura 21, sura 22 mstari 21. Anasema nini?
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Mathayo 4:23. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Mm. Mm.
Yeremia sura ya 17 mstari wa 9. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, tena una ugonjwa wa kufisha. Ni nani aujuae? Hii mistari mitatu uishike ndugu yangu, wewe ulioko kwenye mahusiano, wewe ulioko kwenye ndoa, moyo wako shetani anautaka. Maana shetani anajua akibadilisha moyo wako amekubadilisha. Mungu anakutaka na utaka moyo wako, maana Mungu anajua akiupata moyo wako amekubadilisha.
Amen.
Kwa hiyo kwenye moyo kuna vita katika roho, katika ulimwengu wa roho kuna vita. Mungu anakutaka, anautaka huo moyo, shetani anautaka huo moyo. Lazima uulinde. Ukiweza kufanikiwa, tukiweza kufanikiwa kulinda mioyo yetu, tukiweza kufanikiwa kuwa wasikivu wa sheria ya Bwana, tukiweza kufanikiwa kujua kufuata maelekezo ya Bwana, tutajiepusha na mengi sana.
Yes.
Ndoa zetu zitaepuka majipu na vidonda na mashimo mengi sana, maumivu mengi sana, machozi mengi sana. Mungu atusaidie, Mungu akusaidie wewe. Asante sana kwa kujiunga na sisi leo. Mungu akubariki sana. Tutakwenda kuomba Mungu atuponye wale ambao tunaishi tukijua ya kwamba ndani ya ndoa zetu kuna majipu fulani fulani na hatujui hata dawa ni nini ya kuyashughulikia hayo majipu.
Amen. Mm.
Moja ya jipu la tatu ambalo nilitaji tu hapa tunapokuombea ni uchungu unaosababishwa na maneno ambayo mpenzi wako anakuwa anakurushiaga, maneno ambayo yanakutia uchungu, maneno ya dharau, maneno ya kiburi, maneno ya ujeuri, maneno ya kukushushia heshima yako, maneno yanayoonyesha wewe huna thamani, maneno yanayoonyesha kwamba wewe ni mshamba, hujasoma, kwenu maskini, kwenu wako hivi, baba yako yuko hivi, mama yako yuko hivi.
Kweli. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Mm. Mm. Mm.
Hayo yote yani jamani, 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 kuna uchungu ambao unatokana na maneno, mdomo, bungwa, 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 bungwa.
Unamtesa mtu mpaka anakuwa hapendi watoto wako.
Jesus.
Yaani akiwaona watoto aliowazaa yeye ambaye ni watoto wako, anakuwa anawachukia kwa sababu yako.
Mungu tusaidie sana.
Hiyo ni hatari hiyo.
Mungu tusaidie sana. Hebu tuombe katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Mungu mwema, Mungu usiyebadilika, tunakushukuru sana kwa ajili ya muda mzuri tumekuwa nao wa kusema na wale waliokusudiwa leo.
Hallelujah. Mm. Kwa jina la Yesu.
Hakika unao ambao umewakusudia waweze kuyasikia maneno haya.
Hallelujah.
Ni mafundisho ambayo Baba yanajenga na kutupa tahadhari.
Ndio Bwana. Ndio Mwokozi. Ndio kimbilio.
Katika jina la Yesu tunawaombea wale ambao wanaona wanaishi na majipu, wale ambao wana majipu, wale ambao wako mahali pana uchungu.
Ndio Simba wa Yuda. Kwa jina la Yesu. Mm. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, Jehova, usipowasaidia hakuna anayeweza kuwasaidia.
Kwa jina la Yesu. Ndio Bwana. Ndio Mwokozi. Ndio Mfalme.
Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakwenda kinyume na majipu ambayo yametokea kwa sababu ya uzembe.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo, ninakausha ya majipu katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Mm.
Ninaua wale vijidudu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na moto, ukawaponye Bwana kwa utukufu wako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Sante Mwokozi. Sante Simba wa Yuda.
Asante kwa sababu hakuna ambalo Bwana unashindwa.
Pokea sifa, heshima na utukufu.
Hakika wewe ni jana, leo na hata milele.
Ndio Bwana.
Ulioyafanya jana hata leo unaweza kutenda, na hata kesho utatenda.
Ndio Bwana. Ndio Mfalme.
Libarikiwe jina lako Mfalme.
Mm.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Tunawapenda sana.
Mm.
Tunafurahi sana kuwafahamu.
Mm.
Tunafurahi mmekuwa pamoja na sisi leo. Ninaomba msichoke, tumeanza vipindi vyetu kuweza kuziimarisha ndoa, na ni muhimu sana ndoa zetu ziimarike.
Mm. Mm.
Bwana awabariki sana. Tutasikiliza wimbo ambao tuliusikiliza tulipoanza kipindi. Ni wimbo wa kaka yangu, kaka yetu anaitwa David Nkone.
Amen.
Ni kaka yetu mkubwa kwenye familia ya Mzee Nkone. Na hebu tutasikiliza wimbo mwingine wa David Nkone, halafu tuweze kufikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki, tunawapenda. Muwe na siku njema.
Asante sana.
Asanteni sana.
Haleluya.
Jina la Yesu akiba yangu, laniondolea tabu zangu, upendo wake wa ajabu kwangu, hauhesabu mabaya tangu. Roho iliyoumia hutibika, faraja wakati wa matatizo. Jina la Yesu akiba yangu, mvumilivu Mwokozi wangu.
Haleluya. Haleluya.
Kila jambo na wakati wake, kuzaliwa na wakati wa kufa, kunyamazana kusema tena, vita pia amani tena. Roho iliyoumia hutibika, faraja wakati wa matatizo. Jina la Yesu akiba yangu, mvumilivu Mwokozi wangu.
Haleluya. Glory to Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Yeye ni afya ya moyo wangu, nafarijiwa kwa jina Yesu, najenga juu ya mwamba huu, imani yangu ni jina Yesu. Roho iliyoumia hutibika, faraja wakati
Mungu awabariki sana, tunawapenda.
Awabariki sana. Amen, amen.
Msiache kushare kwenye Facebook, usiache kushare kama hujashare, please share for the glory of God.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
Amen. Mungu awabariki.
We will see you again next time.
Next week. Okay.
Bye bye.
Bye.